Bismillahi rahmani rahim. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja alikuwa amekaa na masahaba radhiyallahu anhum wa arda, akawaambia araaitum law anna naharan baba ahadikum yaghsilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, mwaonaje masahaba zangu, lau mmoja wenu atakuwa na mto unaopita mbele ya nyumba yake na mto huo anaoga kila siku mara tano. Mtume akamwambia hal yabqa min darnihi shay, je, mtu huyu anaoga mara tano kwa siku katika mwili wake atabakia uchafu? Masahaba qalu, wakasema la yabqa minhu shay, hawezi kubakia na kitu chochote mtume wa Allah. Qala, mtume akasema fadhalika mithlu salawati lkhams, basi huo ni mfano wa mtu anayeswali swala tano, yamhu llahu bihinna alkhataya, Mola humsamehe kupitia hizo swala zake tano makosa. Mtu anayeswali swala tano kila siku akazisimamisha, Mola subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi. Ndugu yangu, sote ni wakosa, sote tuna madhambi. Tukitaka kusamehewa madhambi na Allahu subhanahu wa ta'ala ni kusimamisha swala. Billahi tawfik.